Chuma cha Mjerumani, sina imani na kamati ya usimamizi na uendeshaji kwenye utendaji wa majukumu yao, kwa sababu wameshindwa kusimamia sheria na kanuni, wakati kamati hiyo hiyo imebaini timu fulani imefanya kosa. Maanake nini? Inatushushia sawa, yani inatufanya tusiwaamini kwamba wanataka nini, kwa sababu kwenye kamati yao ripoti ambayo wamefanya uchunguzi wamebaini kwamba timu fulani imefanya kosa. Sawa, baada ya kufanya kosa fresh, kanuni inasemaje? Hiyo timu imefanya kosa la kwanza, timu hiyo imefanya kosa la pili, haijaenda uwanjani. Maana yake nini? Mbali na kwamba Simba ilifanya kosa la kutowasiliana maofisa uwanjani na maafisa wa Yanga, lakini haikumaanisha wasilete timu. Wanipata vizuri?
Pata.
Haikumaanisha wasilete timu kiwanjani. Sheria zipo, kanuni zipo. Naanzaje kuwa na imani na kamati hii?
Una amani.
Sina imani na kamati.
Wewe.
Sina imani na kamati ya usimamizi na uendeshaji ya ligi kuu, sina.
Kinachokufanya usio na imani naye?
Inashindwa kusimamia kanuni na sheria. Na niwaambie, kama wataendelea kubaki madarakani, lazima wajue thamani ya wadhamini, lazima wajue thamani ya washabiki, lazima wajue value ya mambo mengi tu. Wanipata vizuri? Lakini hii kamati kama itaendelea kubaki madarakani, lazima ijifunze kwa kamati ambazo zinafanya vizuri kwenye dabi kubwa barani Afrika. Kamati ya usimamizi na uendeshaji ya Cairo, Misri, imenyooka. Ahali wameleta chokochoko, nataka waamuzi wa kutoka nje ya nchi, kimekwenda kimerudi. Oh, tumekubaliana, tumekubaliana. Leteni timu uwanjani. Sawa, leteni timu uwanjani. Sio hawajaleta. Nini kimetokea? Adhabu imetoka on time. Hakuna hekima na busara wakati sheria na kanuni zipo. Haya ni mambo ya kiuni. Unanipata vizuri? Haya ni mambo ya kiuni. Mimi sina imani na kamati kwa sababu imeshindwa kusimamia sheria na kanuni. Hilo limepita. Sambamba na hayo yako mengi ambayo yametokea. Mfano, natamani management ya Simba waambie washabiki sababu ya kumwacha Moses Phiri ni ipi na kumleta Budo Mutale. Wawaambie kiuhalisia, Budo Mutale ni mchezaji mzuri, lakini alikuwa deserve kusajiliwa Simba.
Ya, tulimuona jana amekosa nafasi nyingi kweli.
Ndio maana nasema alikuwa hadeserve kusajiliwa Simba kwa sababu Simba ni kubwa kuliko Mutale.
Chuma.
Nisikilize, Simba ni kubwa kuliko Budo Mutale. Unaweza ukasema oh, haimaanishi kila mchezaji ambaye atakayemsajili anaweza kawaka tu kwenye timu. No, inategemea na usajili wako. Shida ya Tanzania tumekaririshana usajili ni bahati nasibu. Sio kweli. Hapa hatubeti. Uongo kabisa. Scouting yako bora. Unataka mchezaji kwa falsafa ya timu. Wanipata vizuri? Shida ni kwamba Simba benchi ya ufundi hatuna department ambayo za kiufundi za kujua mchezaji huyu ana deserve kuja hapa kwa falsafa ya timu yetu. Unanipata ninachosema? Ndio maana nasema Joshua Budo Mutale ni mchezaji mzuri, lakini hakudeserve kuwepo Simba Sports Club kwa sababu ni mchezaji mdogo wa daraja la kawaida.
Mutale huyu huyu.
Unanipata vizuri?
Diarra.
Yaani bora Simba wangeambia Yanga tunamuomba Faridi Musa kwa mkopo.
Kivipi tena?
Faridi Musa Mariki angekuwepo Simba angekuwa ni bora kuliko Joshua Budo Mutale. Faridi Musa ambaye hapati namba Young Africans, Simba wangemchukua kwa mkopo angewasaidia kuliko Budo Mutale. Mpaka dakika hii Budo Mutale amekosa goli ngapi tangu amepewa nafasi na Simba Sports Club kuweza kucheza? Niambie.
Goli nyingi lakini anajua kunyumbulika.
Kunyumbulika wapi she? Kunyumbulika wapi? Unanyumbulika timu haipati matokeo chanya shekhe. Haiwezekani. Nilisema alikuja mtu kama Fred Meko Kublan. Alikuja na sifa nzuri tu kutoka Zambia. Sikilizeni, ligi ya Zambia na Tanzania tofauti. Ligi ya Zambia na Tanzania tofauti. Ligi ya Zambia ilikuwa miaka ile, sio hii. Walipata vizuri. Ligi ya Zambia ilikuwa ni ile kina Mubanda wa kina nani. Hii ya kawaida sana. Ya kawaida sana. Sasa hawa wameangalia huu usajili wa Budo Mutale huu hauna tofauti na Chikwende.
Chuma maneno hayo.
Nisikilize, acha ubishi.
Maneno hayo.
Usajili wa Joshua Budo Mutale hauna tofauti na Chikwende.
Kwa nini sasa?
Ni yale yale tu. Pilika pilika nyingi, hakuna kitu. Ndio maana nikasema aheri Simba angesema jamani tunamuomba Faridi Musa aje kwa mkopo, angewasaidia Simba.
Lakini wameenda kusajili wachezaji wengi ni wa kawaida. Niliwaambia tangu mwaka jana, wakati Simba anafanya usajili wa dirisha kubwa, niliwaambia sajili zenu hizo, sajili zenu za 10% hizo mtakuja kunikumbuka baadaye. Wakakosa ubingwa. Wakaja dirisha dogo, wakamtambulisha mtu Baba Karisari, sio Kakaba Ronaldo, sijui Pao Mari Jobe, Fred Michael Kubla, ndio haya tena. Wanaipata vizuri? Kitendo cha Simba kufeli kwenye kufanya usajili wa wachezaji bora ndiyo sababu ya kufungwa mara 4 mfululizo na Yanga, ndiyo sababu ya kuikimbia Yanga Machi 8. Kitendo cha Simba kufanya usajili wa wachezaji wa kawaida ndiyo sababu ya Simba kuikimbia Yanga Afrika Machi 8, ndiyo sababu ya Simba Sports Club kufungwa mara 4 mfululizo. Manake Machi 8 ilikuwa aibu nyingine.
Aibu nyingine kwamba
Simba ilikuwa inafungwa.
Alikuwa anakanyagwa.
Simba ilikuwa inafungwa Machi 8.
Kwa kikosi hichi.
Shehe, kikosi imecheza na nani? Yanga sio Coast. Yanga sio Ken Gold. Wanipata vizuri? Ndio maana nakwambia Simba walijua kabisa hii mechi hawezi kutoboa.
Wao walikimbia
mapema mno, chapa rapa kitambo, kwa sababu hakuna sheria ambayo inasema Simba ukifanyiwa figisu siku moja kabla mchezo, si ndio? Haujacheza usilete timu uwanjani, sio kweli. Hawa walijua hawana pa kutokea. Hawana pa kutokea. Wakabudi wakaona ni vyema wafanyaje? Wakimbie. Leonel Ateba.
Zungumzie. Na jana tulimuona pia alikuwa eleweki.
Najaribu kuwaza Ibra Bacca angekuwa striker, angekuwa na magoli mengi sana kuliko Ateba.
Ah, chuma huko kwingine sasa.
Nisikilize. Nisikilize, acha ubishi. Ibra Bacca angekuwa ni striker, angekuwa na magoli mengi kuliko Ibra Bacca. Kuliko nani? Ateba.
Huyu wa Yanga.
Hana goli la penalti. Hana goli la penalti. Ateba ukimwondoa magoli ya penalti, magoli mengine hayaeleweki.
Vipi?
Licha kuwa ni magoli, lakini bado hakuthibitishi kwamba ni mshambuliaji ambaye shwa ana kitu cha kufanya. Amini ninachokwambia.
Lakini anafanya mengi.
Ile mechi ya Simba na TMA angekwepo Steve Desse Mukwala, angeondoka na mpira. Angeondoka na mpira Steve Desse Mukwala. Angeondoka na mpira. Lakini amemweka yule. Yule sasa hivi amna Shake. Ateba maombi yamefeli. Hola. Maombi yamefeli. Sasa kilichopo kutokana na hawa wachezaji Ateba na Budo Mutale kutokuwa na mwenendo mzuri, sisi Chama Dispensary tunajitolea kutoa huduma stahiki kwa ajili yao.
Mnajitolea
Sisi Chama Dispensary tunajitolea kutoa huduma stahiki kwa ajili yao.
Nani?
Steve Desse Mukwala, nani huyu Ateba pamoja na Joshua Budo Mutale.
Hawapo sawa.
Hawako sawa, hawako sawa. Na uzuri sisi Chama Dispensary tuna watu wa saikolojia, kwa tunaamini tutawaweka sawa. Kwa Chama Dispensary tumedhamiria kuhakikisha kwamba Ateba na Budo wanabadilika mpaka wakifika, lakini na tunawakaribisha wafike pale.